Mtoto ni riziki, yani ni Mungu akitaka upate utapata, akitaka utopata. Ni kwa mujibu wa imani. Lakini kwa mujibu mwingine lazima uoe au uwe na mwanamke, usilale umevaa jinzi na yeye asivae jinzi, ili muweze kufanya mnachostahiki kufanya, ili kupitia hicho mnachofanya mtapata mavuno hayo. Kwa mfano, huwezi kutarajia kuvuna mahindi wakati hukulima mahindi. Utakuwa una matatizo, kwa sababu imani ni kitu kingine na ni bahari nyingine kabisa. Taaluma au kanuni ni kitu kingine kabisa. Ni vitu viwili havikai pamoja, ni vitu viwili vinatofautiana sana. Kwa hiyo kwa picha ya leo, kwa watu wenye umri tofauti tofauti, uzito tofauti tofauti, kupata majibu yote ya watu sita kuwa na mstari mmoja, tunaamini Mungu ametupeleka pale tulipokuwa tunapataka. Kwa hiyo tukipata takwimu ya watu wote 60, tutapata picha na kutengeneza utaratibu mzuri utaotufanya mtu iwe ni dozi moja tu, ikizidi sana dozi ya pili, kwa lengo la kufikisha miezi 3. Na kwa nini tunakupeleka miezi 3? Waliotengeneza kipimo wameandika, unapochukua tonye la damu ukaweka kwenye vipimo hivi ambao viko takriban 15, kazi yake ni kukupa taswira au picha ya muhusika kwenye damu kuna shida gani. Ndiyo dhamira au ni ishara au ni dira, vyovyote utakavyoita, lakini ndiyo dhamira kubwa ya kipimo hicho. Sasa utapoondoka ule mstari mmoja, maana yake unapata picha kuwa kwenye damu ya muhusika hakuna kitu chochote ambacho kinaashiria au kinaelekeza au kinatoa picha kuwa mtu huyo ni positive. Jambo hili si jambo dogo. Wasomi wetu ambao wanapewa kila kitu hawajafikia hata nusu. Waliojitahidi kufikia wamejitahidi kufika kwa kubisha, si kwa vielelezo. Wanatumia vipimo ambavyo tafsiri yao au labda wabadilishe maandishi, lakini tayari watu wanayo. Ndio haya yanatokea kwenye vitabu baadhi ya dini. Hapa kimezungumzwa hivi, huku kimezungumzwa hivi. Ni wajibu wako, mtazamo wako, uelewa wako na kile unachokiona kwako kinastahiki, ndicho utachokifanya au ndio utachokiamini. Kwa baadhi ya vipimo hutakiwi kumwambia mtu huyu ni positive, hata kama umeandika HIV. Hutakiwi kufanya hivyo. Ukifanya hivyo ni yule mtu anaojali kazi na maslahi binafsi kuliko utu na asiyoguswa na imani yake ya kiroho. Niliwahi kusema na niseme tena, Waafrika wana uwezo mzuri wa kuwadhuru Waafrika wenzao kama vile anafanya kitu cha ajabu. Nilikuwa nahadisiwa story ambayo nilikataa kuhadisiwa. Mtu ameamua kuwapa watu kazi wakamfanyia unyama mtu mwingine. Tena watu wazima wameajiriwa, wana kazi, kwa sababu ni akili kuambiwa. Na hii ndio history ya Waafrika. Mkisoma history ya Afrika